Amen. Asanteni sana wanakwaya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Pamela Mng'ala Kairu na nampenda Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mke, mama na pia mlezi. Na kwa siku hii nashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambaye amenipa ili nishuhudie neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu Canon Provost Paul Kariuki, nashukuru sana kwa kunikubalia nafasi hii kusimama katika hii madhabahu yaliyo chini yako ili nilete neno la Bwana. Pia nashukuru mamangu mzazi kwa kunilea katika msingi wa Kristo, na ndiposa leo hii naweza kusimama hapa na niwaletee neno la Mungu. Asanteni sana wa mama wetu, Mama Pauline, mlezi wetu wa Mothers Union, na pia Mama Noel, mwenyekiti, kwa malezi yenu mema. Asanteni sana. Na pia nashukuru wote wa mama na wale wanaosimama katika pengo la malezi kwa siku hii ya Jumapili ya malezi, na nawasalimia Happy Mothering Sunday. Asanteni. Jumapili hii ni ya siku ya malezi, na ningependa kuuliza kama tunaweza kuuliza ni nini, kitu gani ambacho kina nguvu sana duniani? Yaani kwa kizungu, what is the most powerful thing in the world? Labda wengine wanaweza sema ni bunduki ya AK-47, wengine wanaweza sema missile, wengine bomb, wengine pia wanaweza sema ni pesa, manake wanaona money can buy anything. Kwa hivyo pesa ndio ina nguvu sana. Na labda mtoto anaweza sema ni babangu ndio ana nguvu sana, ama wengine pia ambao wamelelewa na mama wanajua mama ndio ana nguvu sana, manake mama yake hata kama baba aliwatoroka, lakini ana nguvu kuliko hata wanaume wengine, maana amesimama kwa pengo. Kwa hivyo ni mama hodari, anaweza kuona mama ndio ana nguvu. Wengine pia wakutumia madawa ya kulevya wanaweza kuita majina tofauti wakiona madawa ya kulevya ndio ana nguvu sana. Lakini mimi ushuhuda wangu najua neno la Mungu ndio lina nguvu sana kuliko chochote duniani. Na hii neno la Mungu ambayo iko kwa Biblia ina kila kitu. Inabadilisha maisha, inafungua milango na hata inafanya mambo mengi ajabu. Kwa hivyo neno la Mungu ndio kitu ambacho kina nguvu sana duniani. Tumesomewa kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 kuanzia kifungu cha 16 hadi 21, ambayo inasisitiza kwamba wale walio ndani ya Kristo ni viumbe vipya. Tumeelezewa mengi zaidi, lakini tutaona na tutatilia manani somo la pili ambayo ilitoka katika kitabu cha Nabii Isaya 43 mlango wa 5 hadi 15. Na mada ya mahubiri yangu ni kumtegemea Mwokozi. Maana tumeona kitu kilicho na nguvu sana ni neno la Mungu ambacho kinapatikana kwa Biblia, na ndiposa naona kumtegemea Mwokozi ni muhimu. Kitabu hiki cha Isaya kiliandikwa na Nabii Isaya ambaye alikuwa mwana wa Amozi. Nabii Isaya alihubiri katika utawala wa viongozi wanne, na alihubiri bila kujua mwito wake. Alikuwa anaenda kama kawaida na anafanya shughuli zake na anarudi, lakini kulikuwa na mwito wake ambao bado macho yake ilikuwa imefunga, alikuwa haoni. Na naomba pia sisi tukiwa hapa Mungu atusaidie vile alisaidia Nabii Isaya wakati wake ulipofika, Na macho yakafunguka na akaona mwito wake wa Mungu. Sisi pia Mungu atusaidie tusiwe tunakuja kanisani tu kama kawaida. Tuombe Mungu atuinue kutoka kwa kiwango kimoja mpaka kingine, vile alipofungulia nabii Isaya, na ndiposa akaanza kufanya kazi yake ya mwito wake ambaye aliitwa na Mungu. Na tunaona katika kitabu cha nabii Isaya anawahimiza Wanaisraeli, anawaambia maneno ya Mungu kuhusika nao. Na katika kitabu cha nabii Isaya imegawanywa katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya hukumu na adhabu, na pia kuna sehemu ya urejesho, na mwishowe kuna tumaini kutoka kwa Mungu kwa nafasi nyingine. Na hawa Wanaisraeli wa sasa ni sisi. Nabii Isaya akizungumza katika kitabu cha Isaya anatuzungumzia sisi watu wa sasa. Na tunaona mambo mengi ambayo anawaambia Wanaisraeli, na ni kama tu mlezi. Mlezi akiwa analea hachoki na kulea. Watoto wanaweza kuwa wanaenda kinyume na vile anataka, lakini atawatia adhabu. Akiwatia adhabu hafanyi hivyo kwa sababu ya chuki. Na ndiposa tunaona hapa Wanaisraeli Mungu akiwaacha wakienda katika masumbuko, lakini baadaye tena anarudi, anawakaribisha, anawaleta kwake na anawabariki, anawafanyia mambo mengi. Ndiposa sisi walezi wa saa hii nawahimiza, na pia kitabu cha Isaya akihubiri anatuelekeza mambo yale tutapata tukiwa tunategemea hii neno la Mungu kwa malezi. Na malezi si kwa mama pekee, hata wa baba pia ni walezi wengine. Ingawa ni siku ya malezi tunatilia manani wa mama, lakini pia siku na wababa hodari wanalea watoto. Kwa hivyo hongera kwa baba ambao wanalea kama wamama. Tuwapigieni makofi tafadhali. Pia tupigie makofi wa mama ambao wameachwa na wababa lakini hawajaacha watoto wao, vile Yesu hakuacha, Mungu hakuacha Wanaisraeli. Na pia tuwapigie makofi wale wanaolea katika familia kulingana na mapenzi ya Mungu vile alipangia familia. Na sasa tukiangalia ujumbe muhimu wa Isaya kwa familia na kanisa la leo, ya kwanza tunaona tukimtegemea Yesu na kuamini neno lake tutapata mambo gani? Ya kwanza kutakuwa na ulinzi wa Mungu, God's presence and protection. Mungu atakuwa na sisi hata kama hatuoni, atakuwa na sisi siku zote mpaka macho yetu itakapofunguka, kama vile alipofungua macho ya Isaya na akaona mwito wake. Hata tuacha Mungu atafungua njia pasipo na njia. Ya pili tutaona ukombozi na msamaha, redemption and forgiveness. Hapa tunaona Mungu akisamehea Wanaisraeli na anawarudisha katika nafasi ile alipokuwa amewapatia mbeleni. Tunaona dhambi zikisafishwa. Mungu ni wa huruma na atatusafisha dhambi zetu, kama vile hata Isaya wakati wa mwito wake aliona na akaona dhambi yake na akaomba Mungu amsamehe. Sisi pia tukiwa tunategemea neno la Mungu tutasamehewa dhambi zetu na turudi kwa njia sawa ya Mungu. Ya tatu, ukuu wa Mungu wa kipekee, God's greatness and uniqueness. Tukitegemea neno la Mungu tutakuwa tunajua Mungu mwenyewe peke yake ndio mkuu na ni yeye peke yake tutamuomba. Tusichanganye. Mungu hapendi kuchanganya. Yeye ni Mungu ambaye anaona wivu, na ndio maana anataka tumwabudu yeye pekee bila kuongeza na mengine. Jambo la nne, wito kwa kuamini na matumaini. Hapa tunaona Isaya akiongea na Wanaisraeli, kwa kizungu tunasema a call to trust and hope. Wanaisraeli wanahimizwa Waweke tumaini kwa Mungu. Tukiwa tumerudi nyuma, tusikae mahali pamoja tu tuseme sasa tumerudi tuko hapo. Hapana, Mungu ni Mungu wa upendo. Kama vile sisi tunaweza kuwa labda wakati wa korona ulipoleta mapigo, tusikae hapo tuseme kila kitu ni korona, kila sababu ni korona. Hapana, tusonge mbele tukiamini kwa Mungu, manake yeye ni Mungu mkuu na anaweza kuturegesha, kutufungulia milango mingine makubwa. Tukiangalia ya tano ni upendo na utunzaji wa Mungu. God's love and care. Mungu ni Mungu wa upendo. He's a God of compassionate and love. He shows his love to his children, and no matter what we go, how much we go astray, bado yuko na sisi na anaturejesha na anatupatia matumaini. Ya sita, jambo la sita tunaona utayari wa Mungu wa kujitolea. God's willingness to sacrifice. Mungu bado anazidi kujitolea kwa upendo wake, kama vile alivyomtoa Yesu Kristo akatukufia msalabani. Bado leo hii hata tukiwa wenye dhambi bado anajitolea, hata tukitoka kwa uso wake bado anajitolea, anaacha yote kuja kututafuta na turudishe. Na kwa hivyo tunamshukuru. Jambo la saba na ya mwisho ni wito wa Mungu kwa ushahidi. God's call to witness. Isaya anawahimiza Wanaisraeli wawe mashahidi wa Yesu, na kama vile yeye alipoitwa mara ya mwisho, jambo la mwisho alipoona utukufu wa Mungu akaona dhambi zake na akatakaswa, na Mungu alipomwita alisema, niko hapa, nitume. Here I am, God, send me. Kwa hivyo sisi pia tukitumaini neno la Mungu tuendelee kuwa washahidi wa Mungu na tuseme tuko hapa, Mungu Bwana tutume. Na tukiwa mashahidi wake, ni vipi tu mashahidi wake? Tutakuwa mashahidi wa Yesu kwa kusoma neno lake, kumtetea kwa hali yote, kwa kushuhudia matendo yake mema kwa maisha yetu. Testimonies, to share testimonies, ndio Mungu apate utukufu na shetani aone haya. Tutamsifu Mungu pia na kwa hali yote tunajua hata tuacha, yuko na sisi na hata tuacha vile ametuahidi. Tuko watoto wake na hawezi kutuacha. Kwa hivyo tunashukuru kwa mambo yote ya Mungu kwa Injili ya Isaya, na tunahimizwa tuendelee kumtetea Yesu, tuwe mashahidi wake kwa hali yote. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele yako tukisema ni asante tena. Tunashukuru kwa hili neno lenye umetuletea kupitia kwa nabii Isaya, na tunasema ni asante. Tunaomba tuishikilie na katika malezi Baba, tuwe katika hali gani yoyote, hata hali ikiwa ngumu, tunajua tukitegemea neno lako malezi hayatakuwa ngumu kwetu, hata kama watoto wamepotea wakati huu, lakini wewe utawarejesha kama vile uliporejesha Wanaisraeli. Na tukitegemea neno lako Mungu, hatutaogopa chochote, manake Isaya anatuhimiza mahali pengi tusiogope, na tunajua tukiwa na wewe hatutaogopa nguvu za adui shetani, ila tunajua tukiwa na wewe tuko na nguvu zaidi kuliko nguvu zozote. Tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.